Swala si wingi wa marafiki. Marafiki tunjaa nao. Unaweza kuingia kwenye Facebook yako ukapatwa na marafiki 5,000 sasa. Lakini ukapatwa na tatizo ukaweka posti pale, hakuna hata mmoja atakayekusaidia. Swala si wingi wa marafiki, hakuangaliwi quantity, kunaangaliwa quality. Rafiki gani ambaye kwamba washikamana naye? Kijana mmoja siku hiyo anajigamba, anasema mimi nina marafiki 5,000. Babake amwambia, mwanangu, mimi miaka 70 nimeishi katika ulimwengu, sikutoka isipokuwa na rafiki mmoja na nusu. Sikutoka isipokuwa na rafiki mmoja na nusu. Watashangaa, rafiki mmoja na nusu, kuna nusu rafiki? Bahati nzuri kulikuwa na kiongozi ama mfalme anapita hapo. Aliposikia yale maneno akaamrisha aitwe yule mzee. Mzee akaitwa, akamwambia, vipi, na kusikia wasema una rafiki mmoja na nusu tu katika miaka 70 ulioishi katika hii dunia, huu nusu rafiki mvipi? Akamwambia, haya hayaelezeki kwa maneno, haya ni vitu vinaishiwa, ni vitu unaishi navyo, yani ni vitu ambavyo kwamba huwezi kuvieleza kwa maneno. Akamwambia, ngoja nitakupa mfano. Tangaza kesho mimi nanyongwa, nimeiba katika nyumba ya mfalme. Mfalme akatangaza kesho fulani atanyongwa kwa sababu ameiba kwa nyumba ya mfalme. Sema akaja bwana mmoja pale pale katika sehemu ya kunyongwa, kabla ya kufanywa tanfidh, kabla ya kutekelezwa ile hukumu, yule bwana akasema, amefanya nini huyu bwana? Ambaye ameiba. Basi mimi niko tayari nitamlipia kile alichokiiba, mwateni. Akaambiwa la. Sema nitatoa mara mbili yake. La. Mwisho asema nitatoa mali yangu yote, mumwache huyo alioiba. Akaambiwa la. Halikubaliki kabisa hilo. Basi akamwambia yule aliyohukumiwa kunyongwa ambaye ni rafiki yake, akamwambia, umeona nilivyojitahidi, mwisho natoa mali yangu yote, lakini umekataa. Asema baadaye kidogo amekuja mwingine, mbona mmemshika huyu hana kosa lolote? Ambao huyu ameiba katika nyumba ya amiri ama mfalme. Asema la, mumdhulumu, niloiba mimi. Ameshikwa yeye, niloiba mimi, mwacheni ninyongeni mimi. Sasa asema angalia, huyu rafiki yule mzima yuko tayari akutetee wewe mpaka kwa nafsi yake yeye mwenyewe amejitolea. Yule mwingine yuko tayari kutoa mali, lakini kwa nafsi yake la, hayuko tayari. Mali yake yote atayatoa kwa ajili yako. Ambaye yule ndo nusu rafiki. Miaka 70 nimetoka na rafiki mmoja na nusu. Wewe miaka hujafika hata 20, 30, una marafiki 5,000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kushikamana na wema ambao kwamba atatuongoza katika njia yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.